Yes, tupo kwenye jambo la tano. Jambo la tano nalijua kuhusiana na michezo. Upo nami kinda wa michezo, yani tunazungumzia semaji la boli nikiwa na Mr. Uchebe leo ndani ya kaburi moja maeneo ya Posta Station ya. Uchebe, habari yako bwana?
Mimi niko njema kabisa kama unavyoniona.
Kabisa.
Ndio mwamba mwenyewe ambaye mwenye ndevu. Umenielewa? Za bei ghali sana, za bei kubwa.
Kuliko wote.
Kuliko wote. Sio usiseme kuliko wote. Wapo walio tunaokimbizana nao. Lakini hizi ndevu kama za namna hii ni za thamani kuliko klabu ya Makolo.
Ni thamani kwa hiyo nani wa wenzenu hawana ndevu kama hizo.
Yani thamani ya ndevu kama hizi. Thamani yake kuliko klabu ya Makolo. Kwa hiyo kama kuna mwanamume mwingine mwenye ndevu kama hizi, ajue za thamani kuliko klabu ya Makolo.
Sawa bwana Uchebe, swala kubwa hapa lililotuleta hapa ni kuhusiana na usajili. Umeona usajili wa nani wa jirani kule?
Sijaona.
Kuna mtu anaitwa Bajaba, sijui umemsikia?
Unajua mtanisame, inabidi niseme tu. Inatakiwa niseme huyo Bajadili. Huyo kwanza sio mchezaji. Ile ni panja. Ile ni panja, yani ni sawa umenunua gari alafu ndo tairi ndo kama lile pale. Ujue kwamba safari ya mwisho wa safari hauna uhakika. Yaani umeanza safari lakini una uhakika. Ile ni gari ambalo muda wote liko gereji.
Kwa hiyo ni gari unataka kuzungumzia kwamba wao wamepigwa kwenye usajili.
Wamepigwa.
Kwa nini wamepigwa?
Hamna mchezaji pale rekodi, yani tunachoangalia mchezaji pia statistics. Statistics yake inasemaje? Unaweza ukawa hujacheza msimu mmoja au msimu miwili, hakuna timu ambayo ulikuwa unaitumikia, lakini je, ambapo ulikuwepo ulifanya kitu gani? Umenielewa? Ile sio kituo cha watoto yatima cha kusema tunalea tu kila aina ya mtu. Kile ni kituo cha michezo. Umenielewa? Mtu pale, ile ni klabu inatakiwa ionyeshe wachezaji. Yaani mchezaji ukisajiliwa inatakiwa kaonyeshe performance na uletee matokeo na faida chanya kwa klabu. Sasa mchezaji unavyokuwa unamtoa kimataifa, unamleta ndani, alafu mchezaji statistics yake inaonyesha mbovu, maana inawezekana kuna watu wanatumika kuihujumu Simba.
Kina nani hao wanaotumika kuhujumu Simba?
Waliohusika na usajili. Umenielewa? Uwezo ukasema sasa hivi Simba ametoka msimu minne mfululizo anakosa ubingwa, anapigwa mara tano mfululizo na sisi Yanga, alafu leo unasema kwamba unaenda kufanya usajili ambao utaleta furaha kwa wanachama na mashabiki wa Simba, alafu unawaletea shida. Umenielewa? Kama ni kwenye mfumo wa gari tunasema ule ni moshi tu.
Ni moshi, lakini wenzako wamekwambia wamemshusha na mdogo wake N'Golo Kanté. Umemwona?
Ngoja niwaambie kitu kimoja. Unajua ndio maana tunasema pale pale. Simba waache hiki wanachokifanya. Wanapalua makaa ya mawe msimu huu waweze kuchapwa na mashabiki. Mimi naongea Uchebe Yanga kama masiala. Ila akitokea waanze kusema Uchebe wewe ndio mchochezi. No. Wanachokifanya ni kupalua makaa ya mawe. Mashabiki msimu huu wameshachoka uvumilivu. Wanachosubiria ni kuona Simba anakuwa bingwa au anafanya vizuri michuano ya kimataifa. Sasa pindi anapokuja kufanya vibaya, adhabu yake itakuja kuonekana. Na adhabu hiyo itatolewa na mashabiki na wanachama wanaoipenda Simba. Inawezekana kuna baadhi ya watu wako pale kwa ajili ya maslahi yao binafsi, lakini sio kuitakia heri Simba kwenye swala la mafanikio. Hicho wanachokifanya, ndio maana nimesema malipo yao watayapata, hata ikiwezekana nusu ya msimu tusifike.
Sawa, tukiachana na jirani kule tuhamia hapa kwa Young Africans. Je, unaona usajili wa Yanga uliofanya, je, umekuja kuongeza ndani ya msimu ujao mafanikio, unakuja kuleta mafanikio ndani ya msimu ujao? Ukiangalia kuna sajili kama ya Barakonte, kuna sajili kama ya nani tu, unaweza kunisaidia nani huyo?
Celestine Ecua, Kouma.
Celestine Ecua,
Tumeshusha pia chuma kingine cha taifa
Chuma kingine jana nimekiona. Je, usajili unaenda kuleta huruka ya mashindano msimu ujao kwenye ligi yetu pamoja na klabu bingwa barani Afrika? Naona Yanga matamanio yao makubwa kufika mbali kwenye mashindano ya klabu bingwa. Unaiona hilo?
Yanga isipokuwa bingwa wa klabu bingwa kwa ndani tayari sisi mabingwa. Ngao ya Jamii, NBC, CRDB na kombe lolote ambalo unaona sisi Yanga tunaweza tukashiriki, sisi tayari mabingwa. Tunachoangalia sasa hivi Ni namna gani ya kubeba kombe la Champion League. Ndio matamanio yetu na ndio mipango yetu. Kwa tusipobeba huko Yanga ni mimi Uchebe Yanga nikatwe ndevu.
Labda kwa nini kitu kinachokwamisha kuendelea zaidi kwenye klabu bingwa na huku ndani mnafanya vizuri, ila isipokuwa ni mashindano ya klabu bingwa mnaonekana mnakuwa yani kidogo mnashuka chini, yani tempo inakuwa chini mkifika tu kwenye masuala haya, lakini kwenye sekta zingine zote ndani ya Tanzania mnakuwa bora sana. Ni nini shida labda?
Mimi niseme ukweli, Yanga tulikuwa tunashindwa kufanya vizuri kimataifa, tulikuwa tujajipanga kuwa na wachezaji bora. That's why for this time kila mtu anashuhudia, ni shahidi.